Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma limeanza mkakati wa kutoa mafunzo ya polisi jamii ulinzi shirikishi kwa vijana katika wilaya zote za mkoa wa Dodoma ili wakasaidie katika kuimarisha ulinzi huo. Taarifa hii imeandaliwa na mwandishi wetu Fredi Cheti.
Kupitia mkakati huo, Dodoma TV imefanya mazungumzo na baadhi ya wananchi jijini Dodoma kujua ni kwa namna gani jambo hilo litasaidia katika kuimarisha ulinzi kwenye jamii.
Hilo swala liko sahihi. Liko sahihi kuwakusanya vijana kuwapa mafunzo ya ulinzi shiriki. Na hapo hapo au wao wakishakubaliana kwamba wamekiri kufanya hiyo kazi, vile vile inatakiwa waangaliwe chochote kitu mwisho wa siku au baada ya mwezi, kwa sababu watu wengi ina maana wana familia.
Itasaidia sana kuhusu hili tendo la kihalifu, kwa kweli itasaidia sana. Inabidi wakubaliane na hili swala, itakuwa ni vizuri zaidi. Hakuna jambo litakalosaidia zaidi hapa ni ulinzi shirikishi tu, hakuna kitu kingine chochote.
Aidha, wananchi hao wametoa ushauri nini kifanyike ili kuhakikisha vijana hao wanaopatiwa mafunzo hawageuki na kuwa wahalifu.
Jeshi la polisi ni mawazo yetu ilikuwa kwa kwamba waanze na balozi, mwenyekiti, manake hawa vijana wetu hawatoki Kenya, tunao sisi hapa. Balozi anajua kwa Mama Fredi kuna vijana wangapi, kuna wasichana wangapi, balozi ndo anayejua. Hawa mhalifu hawezi kutoka kule akaja hapa Bailodi akafanya uhalifu. Hapana, ni wa hapa hapa Bailodi. Balozi na mwenyekiti ndio ingeshirikishwa na jeshi la polisi lingeshirikiana na hawa wa chini ili kupata nini mafanikio kidogo ya hili jambo, kufanyaje kuzuia. Mimi ndio ushauri wangu.
Napokuwa askari kimvuli, ina maana jamii iliyonizunguka mimi inanitegemea, kwamba tukio lolote linapokuwa limetokea eneo langu lile, nitasimama mimi au nitakuja kufuata, bwana tukamatie mtu fulani ni mhalifu. Sasa mimi napoenda kukamata pale, naenda nafikisha kituo cha polisi, sina posho yoyote. Kwa hiyo siwezi kuwa na moyo wa kutenda ile kazi kwa sababu hamna maslahi ninayoyapata pale. Endapo wangekuwa nawekewa fungu kidogo, wanaweza kufanya kazi hiyo kwa waredi.
Jeshi la polisi mkoani Dodoma limeanza mkakati huo kutoa mafunzo kwa vijana wa kata ya Kwa Mtoro wilayani Chemba, ambapo zaidi ya vijana 64 wamehitimu mafunzo hayo.
La kulinda usalama wa raia na mali zao ni wa kwetu sote. Kutokana na mchango wenu wa utoaji wa taarifa, kwa sasa hali ya uhalifu kwa mkoa wetu wa Dodoma ni shwari. Chukue fursa hii kuwataka mkafanye kazi kwa weledi na kufuata sheria za nchi na kuachana na malalamiko yasiyo na maana kutoka kwa wananchi wetu. Mjiepushe na rushwa na vitendo vingine vya kiuhalifu, kwani kufanya hivyo mtakuwa mnalifedhehesha jeshi la polisi.
Fredi Cheti, Dodoma TV.